Kuna wezi waliingia kwa hiyo factory wakaua security mmoja na wakamjeruhi vibaya mwingine, na pia wakaiba kahawa magunia kama 15. Tumefika kwa site na nikaitisha wenzangu ambao pia tunafanya nao, tukaitisha pia usaidizi kutoka Bungoma County kwa maofisa ambao ni wa scene of crime, wamesecure hiyo area, wanaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo kama serikali tunataka kukashifu hicho kitendo cha wizi wa kahawa. Uchunguzi unaendelea na serikali itafanya kila jitihada ili wakulima wakaweze kuendelea na shughuli zao na mwenye alifanya kitendo achukuliwe hatua.
Wizi ya kahawa imekuwa sana haswa hapa mwezi, sana sana mwezi kama huu. Last year tuli experience kitu kama hii, hata kuna kesi ambayo tunafuatilia kule kotini.
Mimi naishi hapa kwa barabara, soko iko hapa kwa barabara karibu na hii factory. Masaa ya saa 6, saa 7, saa 8 pikipiki zinakimbia kwa hii barabara, magari inapita kwa hii barabara, marori. Ukielezea hata polisi nimewahi peleka huko report, hakuna security, hakuna patrol. Hasa hata hii maneno imetendeka hapa, kama tungekuwa na patrol hatungekuwa na hii.
Kahawa iliibiwa hapa. Mimi nikashika hiyo kahawa nikapeleka police station ya Namawanga. Hata sijui hiyo kahawa ilienda wapi mpaka wa leo hii.
Juzi wameingia hapa Chenjeni wakaiba kahawa kila mahali. Sasa kahawa yote inatolewa hapa inaenda Uganda, na kwa boundary tuko na askari wanatoa hii kahawa inaenda Uganda. Kwa nini na askari wa Kenya hapana weza simamia hii mambo?
Lakini hiyo kitendo ni mbaya sana, tunailaani kama poti ya Kibingei kwa niaba ya wakulima wa Kibingei FCS, tunalaani hiyo kitendo. Ikiwa kuna mtu ambao pengine anafanya mambo kama hayo, atakana alaaniwe, alaaniwe kabisa na.